Naamini kipindi hiki cha Darasa la Mazingira, kupitia kipindi tutaweza kuhabarisha wenzetu kutoka halmashauri mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, nje ya jiji la Dar es Salaam, pamoja na NEMC, pamoja na mamlaka zote ambazo zinatakiwa kuhakikisha hakutakuwa na uchafuzi wa aina yoyote kupitia maeneo hayo ambayo nimeyataja. Wapo wenzetu wengine kwenye kundi hili la ulinzi wa miundombinu, sasa kuepuka uchafuzi kwenye miundombinu ya mito, wenzetu wenye viwanda ambao sio waaminifu, baadhi yao utaona wanatiririsha maji yenye kemikali zenye sumu ambazo zinakwenda moja kwa moja kwenye maeneo ya mabonde ambao wananchi wengi wanapenda kulima kule bustani za mboga mboga na vitu kama hivyo, lakini wakati mwingine unakuta watoto wadogo wanacheza kwenye maeneo yale, unakuta wenzetu wanatiririsha taka zile na zinakwenda kwenye vyakula, watu wanakula, wanapata madhara mbalimbali na kwa kuingizia mzigo mzito serikali, kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa maana kwenye hili watu wenye viwanda wanajua sheria zilizopo na namna ambavyo wanapaswa kujenga eneo la kuweza kuondoa ile sumu ambayo ina hatari na kuhakikisha maji yanayotiririka kwenda kwenye mto basi ni maji ambayo hayana madhara yoyote. Lakini pia ningeenda kutoa ushauri kwamba kwa wenzetu wenye viwanda, kwa sababu mahitaji ya maji ni makubwa, wangeweza kuyachuja yale maji na kuweza kuyatumia katika kupanda miti na kuwekea maji ile maua na bidhaa nyingine ambazo zinatumia maji, ikiwa ni pamoja na usafi wa ujumla, kuna usafi wa mashine, kuna usafi wa mazingira yao ambao wanafanyia kazi, kuliko kupoteza maji bila sababu, kwa sababu maji yanatumia gharama kubwa kuyasafirisha, kuyatengeneza maji haya, nimesema kuyatengeneza kwa maana kwamba maji haya yanapotoka mtoni yanakwenda kupita kwenye hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuweka madawa, kuyasafisha maji, kuyaweka kwenye mabomba, umeme pamoja na vitu vingine. Basi ya maji yalinde, hakikisha vyanzo vile vya maji vya mito vinalindwa ipasavyo. Ndio maana kwenye programu hii tutaangalia eneo lingine pia kwenye ulinzi wa mazingira, kwenye maeneo ya miti tutapanda miti ya matunda, miti ya vivuli, miti ya kwenye kingo za mito, kuhakikisha ile kingo haziwezi kuleta mmomonyoko ambao utaleta athari. Hivi karibuni tumeona nyumba za watu zikidondoka kwenye maeneo hayo ambayo yako karibu na mito kutokana na ule mto kuhama, unahamia upande mwingine upande mwingine. Nyumba za wapendwa wetu zimeendelea kubomoka na kuleta athari kubwa kwa jamii, wakati mwingine hata kusababisha vifo vya wanadamu, lakini pamoja na mifugo, lakini pamoja na hasara kubwa kwa kweli kwa taifa, kwa sababu pesa hizo zinakuwa wakati mwingine hazitoshi. Tunaendelea kuomba wafadhili, tunaendelea kuomba watu mbalimbali ili waweze kuokoa hiyo hatari inayotokea, kitu ambacho kumbe tungeweza kukiepuka mapema na kuweza kufanya jamii yetu ibaki mahali salama. Kwa hiyo kwenye eneo hili ningependa pia kuzungumza kuhusiana na dampo bubu, madampo bubu ambayo yamekuwa yakianzishwa na wenzetu wenye mikokoteni au wananchi tu kwa kuona kwamba hawashiriki ipasavyo na jamii. Unakuta wanaanza kumwaga taka kidogo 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 kidogo, taka zile zinakuwa nyingi, mwisho wa siku jamii inaona kwamba hii ndio sehemu sahihi ya kutupa. Lakini ningependa nitoe wito kwa wewe mwananchi mwenzangu unayenisikiliza. Kipindi hiki cha Darasa la Mazingira kinakuelekeza kwamba unatupa fedha bila wewe kujua. Ile takataka unayoitupa bila utaratibu, ungeweza kuikusanya ile takataka na kuiweka kama taka ambayo ipo kwenye makundi maalum kama nilivyotaja hapo awali. Ile taka ingeweza kukuongezea kipato badala ya kutupa takataka ile kwenye dampo au kwenye mto. Kitu ambacho ungeweza kuleta, badala ya kuleta madhara ungeongeza faida. Kwa maana kwenye hili endelea kuungana na mimi kwenye vipindi vingine vinavyofuata, utaona hapa kwamba taka hizi tunawezaje tukazitumia kama taka ambazo zitatuletea kipato badala ya kutupa ovyo na kuufanya mji wetu uwe ni mji ambao unaongoza kwa uchafu, kitu ambacho sio sawa. Tuangalie wenzetu kwenye maeneo mengine kama Kilimanjaro, wenzetu waliweza kuhakikisha wanasimamia sheria ndogo, na sasa hivi ukikamatwa mtu umetupa takataka utakamatwa na kutoza fine. Na wenzetu ambao wanatupa watakapopigwa fine, nafikiri baadaye wanajifunza. Huu utamaduni ni bado naendelea kutoa ushauri pia kwa serikali kwamba tabia hii ingeendelea hata jijini Dar es Salaam, kwamba vikundi vya masuala ya usafi au zile kamati za mazingira kwenye mtaa wangeweza kuongezewa nguvu na kuona kwamba wanapokamata mtu ameingiza gari lake kwenye mto anachimba mchanga bila utaratibu, maana kuna kuuzoa mchanga na kuchimba mchanga. Watakapolikamata lile gari, basi ile faini inayotolewa kwa ajili ya kwenda kule kwenye serikali, asilimia hata 10 tu basi irudi kuja kusapoti hao vijana waliokamata hiyo mchafuzi ambaye anakuja kuharibu mazingira. Huyu mwenye guta, mtu ambaye hana utaratibu mzuri, faini itakapokamatwa, bwana fulani nimemuona, ushahidi ninao huu hapa, akakamatwa, ile faini irudi kwa yule mtu kumriwadi am kumpongeza kwa ajili ya lile zoezi la kizalendo alilofanya katika kuona kwamba nimeokoa mazingira, lakini kile kipato ambacho kingekuwa ni tozo naye ananufaika nalo. Hii ingeongeza kama wenzetu wa Moshi, ambao kule Moshi Kilimanjaro ukimkamata mtu lazima pale pale anakwenda kukuriwadi kwamba wewe ni mzalendo namba moja, basi unapaswa tukufute jasho kwa kupata. Hii utamaduni ungeendelea, angalau elimu hii ingeenda kwa haraka zaidi kuliko hivi sasa ambavyo unakutana na watu wachafuzi ambao wakati mwingine hata wanapoona kipindi kinaeleza kuhusiana na fursa zilizopo bado kuna ugumu kidogo wanaupata kwa sababu ya mazoea. Inawezekana kwa sababu vitu hivi tunajifunza kwa uchache sana, lakini kwa kuanzia na kipindi hichi naamini darasa litakuwa endelevu na darasa hili litakuwa na tija kwa kila mwananchi kuweza kuona kumbe takataka ni zao, takataka ni nishati, takataka ni kitu ambacho kitatuongezea pato na kuweza kupunguza ugumu wa maisha, kama ambavyo wengi utawasikia wanazungumza habari ya ugumu wa maisha, lakini inaweza kupunguza ile takataka ukageuza ile tozo unayopata kule kupitia bidhaa zako ambazo unatengeneza kutokana na mifuko ya plastiki au labda hizo taka zingine, ukalipa bili za umeme, ukaweza kulipa bili za maji pamoja na kufanya matumizi mengine madogo madogo ya nyumbani. Kwa hiyo kwenye hapa kuelekea katika kumaliza kipindi hiki, ndugu mtazamaji wangu, tutazungumza kuhusiana na ushiriki wa jamii kwenye ulinzi na usalama wa mazingira. Jamii yetu wakati mwingine imekuwa ikiachia swala hili serikali, kwamba serikali itafanya. Serikali haiwezi kufanya kila jambo. Ni mzigo mzito sana kuiachia serikali ifanye mambo yote, sababu serikali yenyewe ni wewe na mimi. Tunapaswa mimi na wewe tuhakikishe tunasukuma gurudumu hili la maendeleo kwa pamoja. Katika kumalizia kipindi hiki, ningependa kuzungumzia ushiriki wa jamii katika kuhakikisha wote kwa pamoja tunashiriki kulinda miundombinu ya serikali kwa kuitunza, lakini miundombinu ya jamii. Ninaposema serikali, maana serikali imejenga kwa gharama kubwa, lakini jamii inashiriki kwenye kuilinda kwa sababu inaleta manufaa kwao. Kwa kulinda mito, kulinda maeneo ya kutupia taka na maeneo mengine ni jukumu langu mimi pamoja na wewe, pamoja na mwingine na mwingine na mwingine. Ndio sababu kwamba tunafanya kazi kama mwendesha baiskeli ambaye yeye anapoinyonga ile baiskeli, utaona tairi linatembea, nyororo inatembea, kila kitu kinafanyika, lakini mnyonga baiskeli akiacha kunyonga baiskeli, baiskeli itasimama. Lakini sasa tuione serikali ndio mnyonga baiskeli yetu, kwamba inapofanya jambo hili la kuhamasisha usafi itaweza kuhakikisha jamii yake inabaki mahali salama, lakini tutapunguza matumizi ya kuona tunapeleka hela zetu kwenye kutibu wagonjwa tukanao nataka, basi tunajenga miundombinu mingine ikiwa ni pamoja na mashule, pamoja na maji na huduma zingine ambazo zingepaswa kutuletea tija zaidi badala ya kuleta simanzi na vilio kwa jamii. Kwa hiyo naomba ungana na mimi kwenye vipindi vijavyo ambavyo utajifunza mambo mbalimbali yanayohusu usafi wa mazingira, lakini ni pamoja na kuangalia fursa zinazotokana na masuala ya usafi. Nimetoa mfano awali kwa kusema kwamba takataka ni mtaji, takataka ni mali, takataka ni fedha. Takataka unaweza kujifunza kupitia kipindi hicho, zitakuongezea kipato wewe na jamii inayokuzunguka. Mtaweza kuchukua takataka kama bidhaa na mkajipatia pesa, na ukajua kundi gani, wakati gani, nini nifanye na nini nisifanye, nini kitanipa pesa, nini kitanipa afya. Ningependa kuasa au kutoa wito kwako wewe Mtanzania mwenzangu Kuweza kushiriki na mimi katika vipindi vijavyo kwa kutoa ushauri, kwa kuweza kushiriki pamoja na mimi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kipindi hiki baadaye kitakuwa ni darasa la mazingira mtaani kwako. Darasa la mazingira mtaani kwako itatusaidia sisi kuweza kusaidia kutufundishia watu wengine, au wewe utafundisha watu wengine namna bora ya kuweza kudhibiti takataka, namna nyingine ya kuweza kukabiliana na taka. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tunapaswa kuendana pamoja kwenye kipindi hiki. Wakati wowote unapotaka kufanya jambo lako, tumia maelezo au elimu kupitia kipindi hichi ili uweze kujifunza kujua takataka ni fedha, na kama ni fedha nawezaje nikaanzisha mradi mdogo unaotokana na takataka. Kwa hiyo fuatana na mimi kwenye kipindi hiki kwa kupiga simu, kutuma message au ujumbe wa 0673338797. Unapopiga namba hii au unapotuma ujumbe kupitia WhatsApp au kupitia message ya kawaida, hakikisha unataja jina lako na kusema mahali ulipo na kueleza kwa kifupi kupitia ile nani ujumbe wako, ukieleza mimi bwana naishi mahali fulani, lakini nafanya shughuli fulani, ningependa hiki na kile na kile, kwa sababu wakati mwingine sio rahisi kujibu kila message kwa wakati, lakini inawezekana kufanikisha jambo hili mimi na wewe kwa pamoja. Kwa hiyo nikukaribishe katika kipindi kijacho. Ni mimi mtangazaji wako Moses Mwakibolwa, balozi wa mazingira. Asante sana.